Zanzibar ni uwanja wao wa nyumbani, lakini Ahly pia wanahitaji alama tatu muhimu sana kwao, kwa sababu bado hawajavuka kwenda hatua inayofuata ya robo fainali. Nadhani kwa kutegemea uwanja tu Yanga wanaweza wakafanya vizuri, PIDECK, kwamba wako nyumbani sasa, sisi mambo yamekuwa salama. Kuna shabiki mmoja nimemsikia akisema sisi mechi tushamaliza kule, tushamaliza Zanzibar, tumeshamaliza mechi. Maneno ya mashabiki haya tunaweka upande gani?
Kwa kusema tu kutegemea uwanja kwamba mechi wameshamaliza ni kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu uwanja unaruhusu kila mtu kucheza mpira. Sasa hivi unaweza ukashinda nyumbani, lakini pia unaweza ukashinda ugenini. Unaweza ukafungwa nyumbani, lakini pia unaweza ukashinda ugenini. Kwa hiyo kokote unafungwa, kokote unashinda. Kinachoonesha kwamba nini unachopaswa kufanya ni maandalizi mazuri ambayo wewe umejiandaa. Kuna faida moja ambayo Yanga wanaweza kaipata, mashabiki. Kwenye mchezo uliopita niliona idadi ya mashabiki wapo, lakini kwenye mchezo huu naamini mashabiki wa Yanga watakuwa wengi zaidi. Sasa Ahly wanaweza kuwa na mashabiki wachache tu, lakini mashabiki ambao wanashangilia kwenye dakika zote. Hiyo nao ni kitu kingine ambacho kwenda kukiangalia sana. Mimi nikiutazama mchezo wenyewe utakuwa ni mchezo mgumu, lakini kipaumbele kinapaswa kiwe alama tatu, kwa sababu kama Yanga atafikisha alama tatu, ina maana atafikisha alama saba. Hizo alama saba watakuwa wanalingana na National Ahly. Kwa hiyo itakuwa ni faida kubwa sana. Msimu ambao Yanga walienda robo finali, mechi na Ahly ilichezwa Benjamin Mkapa, ilimalizika kwa bao 1-1. Pacome Zouzoua anasawazisha bao. Lakini walipoenda ugenini wakafungwa bao 1-0. Kwenye mchezo uliopita takwimu zilikuwa baadhi zinabeba Yanga, baadhi zilikuwa zinabeba Ahly. Kwenye ball possession Ahly walikuwa wametawala mchezo kwa asilimia kubwa sana. Lakini shoot on targets Ahly walipiga mashuti yaliyolenga lango mashuti matatu, mawili mabao. Yanga walipiga mashuti manne lakini hawakufunga bao lolote. Kwa maana kwamba wao walifika zaidi kwenye lango la mpinzani kuliko mpinzani alipofika yeye. Lakini kilichokuwa kinatofautisha, unafika unafikaje, unapiga unapigaje? Sio sifa kupiga mashuti 10. Sifa ni umefunga mabao mangapi. Ehe, licha kwamba kocha kwenye kufanya analysis ya mechi anasema yes, kama tulipiga mashuti matano, hatua ya kwanza kufika kwa wapinzani tumefika, kwa ana sehemu ya kuanzia. Kilichobaki tunaukwamishaje mpira nyavuni? Yes, maana kuna timu nyingine hata kufika kwenye box la mpinzani huwa hazifiki. Nimeona kocha Pedro Gonçalves ametengeneza timu ambayo inacheza possession football. Na angalia Yanga ambayo ilienda kufungwa fainali ya kombe la shirikisho. Nyumbani ilifungwa 2-1, ugenini wakashinda 1-0. Ni Yanga ambayo ilikuwa inacheza possession sana football kipindi cha Nabi, lakini kuna muda Gamondi naye akaja na timu ambayo ilicheza possession sana. Kwa mfano ilicheza na CR Belouizdad, lakini walifungwa ugenini bao 3-0, lakini timu ambayo ilicheza mpira mwingi sana. Kidogo alipokuja Miloud Hamdi ilikuwa anajitahidi kucheza kwenye ile soka. Yes, mtu kama Sead Ramovic timu ilikuwa inacheza hivyo, lakini Romain Folz kama timu ilipoteana kwenye style hiyo ya uchezaji. Amekuja kocha Pedro, unaanza kuona timu inarejea kwenye rhythm yake. Kuna faida baadhi ya wachezaji wapya Yanga kuingia kwa baadhi ya wachezaji wapya, kwa mfano Allan Okello anaonesha kitu kipya kwenye timu, ubunifu, yani anachofanya anarahisisha mpira uonekane rahisi. Sio lazima kiungo mshambuliaji ufunge wewe, kama kuna nafasi ya kutoa, yeye anaonesha jinsi gani ambapo unapiga penetration pass, pasi za kuriski, jambo jema sana. Dep ameongeza fiziki kwenye eneo la mwisho. Dube ni mtu ambaye anapenda kucheza eneo kubwa, yani anaenda pembeni, anacheza katikati, na ndio maana faida ambayo Dube anayo, anaweza akacheza na mshambuliaji mwingine wa mwisho, yeye akawepo uwanjani na mshambuliaji mwingine akawepo uwanjani, kwa sababu ana uwezo wa kucheza eneo kubwa. Ni mtu ambaye anatembea kwenye mashimo mengi sana, mchezaji hatari sana kwa vile ambavyo anacheza. Kwa hiyo naona ni mechi nzuri ya kwenda kuitazama. Yanga anapaswa kushinda. Nafasi inaweza ikawa 50-50 tu, lakini Yanga anapaswa kushinda kwa sababu ya uhitaji wenyewe. Kama atashinda, atahitaji tena ushindi wa mchezo mmoja ili aweze kufuzu hatua inayofuata. Lakini akipoteza itamlazimu awaombee wengine pia watoke sare. Kwa mfano akitoka sare FAR Rabat na JS Kabylie itakuwa ni jambo jema kwa sababu atafikisha alama tatu kila mmoja. Lakini akishinda mmoja atafikisha alama tano. Kama Yanga atapoteza, ina maana Yanga ataenda kwenye nafasi ya pili. Lakini kama Yanga atatoka sare atafikisha alama tano. Draw yoyote ile atafikisha alama tano ambazo kidogo nazo unaweza kusema advantage.
Inawezekana, lakini kuna ugumu. Kuna baadhi ya wachezaji ambao nimeona, kwa mfano Damaro Camara, kwangu mimi ameleta balance ya timu nzuri sana. Kwenye mchezo wa mwisho alianza Musa Balla Conte. Naamini ana vitu vingi sana vya kuimprove kwenye game yake. Musa Balla Conte alipokuwa anacheza yeye katikati ya central back wawili, yeye anasimama katikati yao. Ni vizuri kusimama katikati yao, lakini unasimama katikati yao wapi? Juu yao au chini yao? Yaani mbele yao au wao ndo wanakupa wewe mgongo. Wakikupa wewe mgongo, na maana utakuwa karibu zaidi na goalkeeper, timu itakuwa na gap kubwa kwenye eneo la katikati kati yako namba 6 na namba 8. Hiko ndo kitu ambacho kiliwachelewesha Yanga dhidi ya Dodoma kusogea mbele. Lakini alipoingia Damaro akawa anacheza ndio katikati ya wale walinzi wawili, lakini juu yao, yani wanamwangalia. Kwa hiyo akianza kupitwa Damaro ndo mabeki wanafanya clearance, wanafanya kitu kingine. Akawa sana anasogeana na kiungo namba 8 ambaye alicheza Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo Damaro ameleta kitu cha tofauti. Anaweza akawa sio mchezaji bora sana, lakini kwenye ile nafasi hahitaji sana mchezaji ambaye mwenye mambo mengi. Anahitaji kiungo ambaye inapohitaji kazi chafu akauchukue mpira, inapohitaji kusimama kwenye eneo, kwa sababu kuna eneo la kiungo ambalo wa chini anatakiwa acheze. Sasa hivi unacheza kiungo mkabaji mmoja, juu yako kuna viungo wawili wachezeshaji. Sasa ukiwa mbali nao unachezaje mpira? Kwa hiyo Damaro kwenye hilo eneo ndo kama ametibu. Na muangalie pia Azizi Andabwile. Kipindi anacheza naye alikuwa anashuka chini, anaunda mstari wa mabeki, wanakuwa kama mabeki watatu hivi. Kitu ambacho kwa timu kocha ambaye timu anapenda icheze aweze akaprefer kiungo namna hiyo. Kiungo ambaye alikuwa anacheza kiungo wa ukabaji Duke Abuya. Duke Abuya ni mchezaji ambaye box to box anapenda kukimbia eneo kubwa. Kwa hiyo ndio maana umeona kocha alipokuja Damaro akasema, yes Damaro, wewe una nidhamu ya kubaki kwenye eneo lako la kulinda wa back four. Kwa hiyo naona yes, ni maingizo mengi ambayo Yanga wameyafanya, ni maingizo ambayo yamekuwa na msaada kwenye timu. Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca wamekuwa ni mabeki ambao na muendelezo wa kufanya vizuri kwa siku za karibuni. Lakini mimi namuona Mwamnyeto kama yupo kwenye kiwango kizuri zaidi, akicheza na Dickson Job itakuwa ni vizuri. Lakini kama kuna upande ambao Yanga wamekuwa washindani, upande wao kulia, ambapo anacheza Yao Kouassi Attohoula, anacheza Israel Mwenda, anacheza Kibwana Shomari. Kwa hiyo ni mechi nzuri ya kwenda kuitazama. Yanga wana kazi ya kufanya, wasijiamini kwamba kwa vile wapo nyumbani lazima washinde. Ahly ameshakuja hapa mara mbili na ameshindwa kufungwa. Yanga hii juzi hapa miaka ya karibuni walitoka 2-2, walitoka 1-1, lakini kuna miaka mingine ya nyuma hapo Yanga aliwahi kushinda bao 1-0, bao ambao lilifungwa na Nadir Haroub Cannavaro, wakaenda ugenini wakafungwa 1-0. Lakini kuna msimu pia Yanga, huo msimu ndo alienda kwenye penalty. Kuna msimu mwingine wa kina Donald Nombo Ngoma hapa Bongo, mchezo ulimalizika 1-1, wakaenda ugenini wakafungwa 2-1 kwenye zile dakika za nyongeza kwenda 120. Kwa hiyo ni kinawezekana, lakini kuna kazi ambao wanapaswa wafanye. Rekodi zao michezo mitatu ya mwisho wameshinda mchezo mmoja, wametoka sare michezo miwili. Kwa hiyo wanapaswa kuongeza hiyo nguvu, naamini wana uwezo wa kufanya vizuri.
Ile alama tatu zinahitajika kwa Yanga ili waweze kupata alama ngapi zitafika?
Maanake akipata alama tatu
7.
7.
zinafika 7.
Alama 7. Sasa wanacheza na Al Ahly, timu ngumu ambayo tumekuwa tukizungumzia hapa mara kwa mara, nini ambacho itaenda kufanya. Ingawa jana tulizungumza kuhusiana na mchezaji wao mmoja muhimu sana ambaye inasemekana hatakuwepo, lakini tusubiri tuone. Maandalizi ya Yanga tumesikia kocha amezungumza, ni kama amezungumza. Sasa na sisi tuzungumze kwetu. Mawazo, unaitazama Yanga sasa kesho ikienda dimbani kutafuta alama tatu katika mtazamo upi? Kwa mara nyingine tena na kuuliza hili swali.
Nafikiri wanakwenda kutafuta alama tatu wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani, lakini pia wakitazama ni moja kati ya michezo ya muhimu ili kuweza kujihakikishia nafasi ya kutinga hatua ya robo finali. Maanake kabla ya kutinga hatua ya robo finali lazima uwe na uhakika kwanza unaweza kushinda. Inaweza isiwe ni target yao kubwa sana kupata alama tatu kwenye mchezo wa siku ya kesho. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya timu ambayo wanakwenda kupambana nao. Wanaenda kupambana na timu ambayo tayari ipo kwenye mzani wa ukubwa. Maanake kitu cha kwanza ambacho hata mwalimu ukimuuliza hawezi akakisema moja kwa moja, lakini anaweza kukuambia baada ya mchezo ni kwamba target yake kubwa inaweza ikawa ni sare, na anaweza asiwaambie pia wachezaji. Lakini mimi ninachokifahamu, kusudio la kwanza ni kwenda kuhitaji sare, ili walau ukiweza kufanikiwa kupata ile sare unaweza ukaanza kubishana sasa ili kulazimisha na uweze kupata matokeo ya ushindi. Ndio ambacho najaribu kutazama kwa upande wa kocha Pedro. Hata kwenye mchezo uliopita kama ulitazama kwenye kikosi chake kwa kiasi kikubwa kilivyoanza, unaona kabisa kwamba huyu amekuja kwanza kuuliza sare.
Kama anaweza kuipata kwenye mchezo ule. Kipindi cha kwanza baada ya kuona ameruhusu bao, kipindi cha pili ikabidi abadili mfumo. Maana yake baada ya kufanya ile restoration akaingiza wachezaji wengine walipoingia kwa ajili ya kupush timu ili na wao waweze kusukuma nguvu wapate mabao. Maana yake tayari ukamuona amekwisha kubadilika na kukubali kwamba matokeo yote yatakayoweza kutokea anaweza akafanya hivyo. Lakini pia awali kama mnakumbuka toka tu makundi yalipopangwa, moja kati ya kitu ambacho mimi niliwahi kukizungumza, lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho huenda pia kikatokea kwamba ukiwa unacheza na timu ambayo imekuzidi kwenye karibia eneo kwenye michuano ambayo unakwenda kucheza, kuna namna ambavyo unatakiwa ucheze nayo, maana yake unatakiwa ucheze nayo kimkakati. Na kwenye kundi la Yanga, Ahly mimi nilitem ni moja kati ya timu ambayo inaweza ikamwachia alama moja pekee kati ya zile alama sita. Alama moja kivipi? Maana yake inaweza kuwa ni sare ya nyumbani au kama angefanikiwa kwenda kule. Kwa sababu gani? Ahly ni moja kati ya timu ambayo ina uwezo, yaani wale wachezaji tu waliokuwepo kwamba wana uwezo wa kutumia uwezo wao, licha ya kwamba wana mwalimu ndio, kuna muda mwalimu ana sehemu yake ya kuamua mchezo, wachezaji pia ule ukomavu wao wana uwezo wa kuamua na kuhitaji matokeo ya aina yoyote ile ambayo wanahitaji kwenye uwanja wa nyumbani na uwanja wa ugenini. Wakija kama huku wana uwezo wa kusema kwamba tunakwenda kutafuta sare na wakafanikiwa kweli. Kwa nini? Ni wazuri kucheza trick, Wanaweza wakakufunga bao la mapema wakapaki basi. Wakishapaki basi sio rahisi kwenda kuchukua kupata nafasi ya wewe kwenda kushambulia, kwenda kushambulia, kwenda kupata mabao. Tazama hata kwenye mchezo uliopita Young Africans, sio kwamba kushambulia kwa Ahly, walishambulia sana na walifika mara nyingi sana kwenye eneo la Ahly, lakini shida ni nafasi zile ambazo walikuwa wanazitengeneza zilikuwa zinakosa ufanisi, lakini pia unaona ubunifu unakosekana kwa sababu ya uimara ule ambao wameuonyesha kikosi cha Ahly. Na ndio maana ukitaka kuamini kwamba Ahly ni moja kati ya timu ambayo ina uwezo pia kucheza kimkakati, njoo chukue pia michezo mingine ambayo wamecheza Young Africans wakifika kwenye maeneo ya wapinzani, unaona wakose, wana uwezo wa kukosa pia nafasi nyingi, lakini sio kama zile pia ambazo walikuwa wanazipata kwa Ahly. Kwa mimi naamini kwamba kitu cha kwanza ni kumheshimu Ahly. Wakiingia kwa kumheshimu, mimi naamini kuna kitu kikubwa ambacho unaweza ukakifanya kwenye dakika. Tahadhari yangu mimi ambayo naiona kwa Young Africans ni kuwa makini kwenye dakika 15 za kwanza. Ukiweza kuwa makini kwenye dakika 15 za kwanza za kipindi cha kwanza na dakika 15 za pili au zile ambazo zinakwenda kutamatisha dakika 45 za kipindi cha kwanza, ni sehemu ambayo inaweza kukusaidia. Miongoni mwa sehemu ambayo huwa wanatumia hizi timu za Kiarabu kudhoofisha timu hizi ambazo ndio unaweza ukasema zinakuja kwenye ushindani, huwa wanatumia kwenye zile dakika. Tazama mabao yote ambao waliyafunga kule Ahly, lakini pia rejelea kwenye misimu ya nyuma Young Africans wakiwa wanacheza na Waarabu wamekuwa wakifungwa kwenye muda upi? Utakuta wanafungwa kwenye dakika ya kwanza mpaka dakika ya 15. Ikifeli hapo utakuta timu inakuja kufungwa kuanzia kwenye dakika ya 35 mpaka kwenye dakika ya 45. Lakini pia ukirejelea hata kwenye kipindi cha pili dakika ya 45 utakuja inawachukua mpaka kwenye dakika ya 60 na kitu. Hivyo hivyo hata mchezo mpaka unakwenda kutamatika dakika 70 na kitu, unaona ndio muda ambao wana uwezo wa kupush. Kwa mimi naamini kwamba wakiweza kujilinda kwenye huo muda wana uwezo wa kupata matokeo mazuri. Na naamini Young Africans wana kikosi ambacho kina uwezo wa kushindana, kwa sababu muda mwingine mchezo umlii tu na wachezaji bora. Mbinu za mwalimu ni sehemu muhimu sana kwenye mchezo tena wa soka kwa sasa hivi. Kama Pedro ataamua kwenda kama mwalimu na atakuwa amewastadi vizuri, naamini amewastadi vizuri. Na hata yeye umemsikia anasema kwamba hata kama mchezo ungekuwa leo wangekuwa tayari kwa ajili ya kucheza. Mimi naamini kwamba wana uwezo wa kupambana.